Ya Lazaro ilisikia kwenye Yohana 12:41. Kama kwa sauti yake jua lilisimama wakati wa Yoshua, Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Ule mstari wa 15 unasema hakuna nyakati ambazo Mungu alimshangaza mwanadamu kama nyakati hizo. Jua lilisikia likasimama kwenye Yoshua 1, Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Kama kwa sauti ya Mungu mwamba Meriba katika Kutoka sura ya 17 ulisikia ukatoa maji, pakaitwa Masa, pakaitwa Refidim, pakaitwa Meriba. Hakuna tatizo ambalo haitasikia sauti ya Mungu na litabadilishwa jina kwa jina la Yesu. Mwanaume aliyekuwa mnywa pombe ataitwa mlokole kwa jina la Yesu. Mwanamke aliyekuwa haeleweki ataitwa mlokole kwa jina la Yesu. Kwa sauti ya Mungu lazima kila kitu kibadilike. Hii Makangalawe lazima ibadilike. Kanisa hili watu lazima wabadilike, mumeo lazima abadilike. Iko sauti ya jemedari mkuu Yesu mwana wa Mungu. Kwa sauti yake maiti zilisikia. Hakuna ndoa ambayo haitasikia. Lazima itoke kwenye mauti na makaburini imuone Mungu akisema nayo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu nasimama kwenye madhabahu hii, ninapaza sauti ya ufufuo katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Hebu twende sasa tuzungumze. Mungu mwanamke mwanamume? Eh? Mungu mwanamke mwanamume? Eh? Wanaosema mwanamume na maana yangu. Wanaosema Mungu mwanamume wanyoshe vidole. Wanaosema Mungu mwanamke wanyoshe vidole. Eh? Neutral. Tunasemaje? Wakati mwingine tunasema tuanze ibada kwa jina la Mungu Baba. Baba mwanamke mwanamume? Kwa hiyo Mungu tunamwita Baba, mwanamke mwanamume? Hapo sasa tunaenda vizuri. Nataka tuanze huko. Amen. Mungu mwanamke mwanamume? Haya, wanaosema mwanamume wanyoshe vidole. Hapa leo tutazungumza hapa mpaka tuelewane hapa. Na mimi ndugu yenu mwenye kimo cha maandamano tutaelewana. Kimo cha kupima hiki, amen. Hata taulo ninajifunika tutaelewana. Najikubali ulivyo. Mwambie jirani yako jikubali ulivyo. Kuna watu wala hawajikubali tu. Jana nilikuwa nanihoji Clouds pale, kuna watu wanabadilisha maumbile na huyo ndio kutojikubali tu. Yaani Mungu ametuumba kwa thamani. Anaandika Ayubu sura ya 28 mstari wa 13, Ayubu 28:13. Mwanadamu hajui thamani yake. Shida watu hawajui thamani yao, wanajibadilisha maumbile. Hii ndio mapepo kabisa haya. Mungu ametuumba wa thamani mno. Kasome Zaburi ya 139 mstari wa 14. Zaburi 139 mstari wa 14. Nakushukuru Bwana kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya ajabu na jinsi ya kutisha. Amen. Wanasayansi wote wamejaribu kumuumba mwanadamu wamefeli. Amen. Sasa wewe unajibadilisha ujioni wa thamani, na vile ulivyoumbwa hakuna bahati mbaya. Hata mume uliopewa hakuna bahati mbaya. Kwa Mungu hakuna bahati mbaya. Mke uliopewa hakuna bahati mbaya. Kasome Mithali 16:4. Mithali 16:4, Biblia inasemaje? Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Katikati ya wabaya lipo kusudi la Mungu. Mithali 16:4. Kwa wanadamu ndio kuna bahati mbaya, kwa Mungu hakuna bahati mbaya. Mungu amekupa mume saizi yako, wewe ulivyo ndivyo alivyokupa hivyo hivyo. Nitampa msaidizi wa kufanana naye. Usimlaumu huyo, jiangalie na mwenyewe ukoje. Umepewa mtu saizi yako. Ukisema sema kama umekunywa supu ya ulimwengu unapata mtu anasema zaidi yako. Amen. Uliyepewa ndio saizi yako, ungepewa mimi usingeniweza. Kwa maana saizi uliopewa zawadi. Kasome Rumi 11:29. Rumi 11:29, kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala wito wake. Mungu hawezi kukupa zawadi ya kujuta kamwe. Ndoa ni wito. Amen. Tafsiri ya wito, unafanya jambo huku unaumia tu unafanya. Ndio maana ualimu ni kazi ya wito. Ualimu sio kwamba wito ni mshahara mdogo. Thamani ya kazi haifanani na mshahara aina yoyote. Utamlipa nini mwalimu? Kila mtu amepitia kwa mwalimu. Hata ungemlipa milioni 300, thamani ya kazi haifanani na mshahara. Warusha ndege isiyokuwa na rubani wamepitia kwa mwalimu. Wanaofanya operation ya vichwa wamepita kwa mwalimu. Utamlipa nini mwalimu? Kwa hiyo ndoa ni wito. Thamani ya ndoa haiondolewi na jambo lolote lile. Yaani mwanamume hata afanyeje, thamani ya ndoa na yeye inabaki pale pale. Thamani yake kama sarafu ya shilingi 500, ukiingia chooni ukiosha iwe 150, inakuwa 500 ile ile. Amen. Hata mke afanyeje, Dhambi na mapungufu yake hayaondoi thamani yake. Amen. Hata azeeke kama mimi bado handsome babu, bonge lina thamani, na mke wangu anatamba mume wangu. Amen. Hasemi mwenzangu, mwenzio unaimba naye kwaya. Anahitaja kwa mbwembwe mume wangu. Kuna watu anataja huyu mwenzangu, huyu baba fulani, baba fulani. Mimi mume wako, taja kwa mbwembwe, this is my husband. Amen. Yes, kwa mbwembwe mume wangu. Thamani yangu hata nizeeke vipi, meno yang'oke, bado mume wangu. Amen. Mungu amen. Haya. Hivi tukianza ibada kwa jina la Mungu Mama na Mwana, tutaelewana kweli? Hapa ndio penye tabu. Mungu ujue sio mwanamume, Mungu ni roho. Baba ni lugha ya picha, baba ni kiongozi wa familia. Ukiitwa baba ni heshima kubwa sana, wewe ni mwakilishi wa Mungu, ni balozi wa Mungu. Baba ana maisha ya utaratibu kwenye maisha. Mungu ana utaratibu, na mume anatakiwa awe na utaratibu. Ujue mke ni mgeni. Mwanamke anabebwa na lipstiki na wigi, kila kitu analetwa kwako, huyo ni mgeni. Mgeni kukosea ni kawaida. Hata watoto wangu kuna tabia za umri. Kuna kitabu naandika kinaitwa Ndoa na Tabia za Umri. Wakati mwingine kwenye ndoa hakuna ugomvi, ni tabia za umri. Sisi na watoto wetu hakuna ugomvi, ni tabia za umri. Amen. Kwenye ndoa hakuna ugomvi. Bwana asifiwe. Mungu sio mwanamume, Mungu sio mwanamke, Mungu ni roho. Roho Waebrania wameita ruha. Ruha tafsiri yake kama upepo. Kuna upepo jike na dume. Ukipita hivi unasema huo upepo jike, huo upepo jike, huo upepo dume, huo upepo ni upepo, ila una nguvu. Hata kama hauonekani kwa macho, una nguvu ya kung'oa nyumba, ya kung'oa miti. Amen. Nguvu yake inaonekana. Kwa hiyo Mungu sio mwanamke wala mwanamume. Mungu ni roho. Jina la baba ni jina la picha, ni lugha ya picha, kiongozi wa familia ya duniani. Amen. Aha. Nataka nitoe mawazo kwa sababu shida sio ugomvi, shida ukombozi wa fikra. Mara nyingi matatizo yote ni ukombozi wa fikra. Ukombozi wa fikra una nguvu wakati kuliko maombi. Unaweza kumwombea mtu, mmezungumza naye suluhu ya ndoa, kama hajakombolewa kwenye akili anarudi kule kule. Amen. Ndio maana Paulo anaandika vizuri, anamwandikia Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Bwana akupe akili katika mambo yote. Mungu akupe akili kwenye ndoa. Amen. Anaandika Petro wa kwanza sura ya 7 mstari wa 3. Petro wa kwanza sura ya 7 mstari wa 3, kadhalika enyi waume ishini na wake zenu kwa akili. Anaandika kwenye Wakorintho wa kwanza sura ile ya 14 mstari wa 34 na kuendelea, nitaimba kwa roho na kwa akili pia, nitaomba kwa roho na kwa akili pia. Na anaandika tena, tumieni akili ipasavyo. Wakorintho wa kwanza 14:34. Biblia imekataza kutegemea akili, lakini tumeambiwa kutumia akili. Anaandika Mithali sura ya 3 mstari wa 13. Mithali 3:13, heri mtu anayefahamu, heri mtu apataye hekima. Biashara yake ina thamani kuliko muuza fedha, ina faida kuliko muuza dhahabu safi. Anaandika watu wenye akili. Anaandika Zaburi ya 119 mstari wa 99 na 100, nitakupa akili kuliko wazee, nitakupa fahamu kuliko wakufunzi wako. Mungu akupe ufahamu katika mambo yote. Amen. Hata kuishi na mke unahitaji ufahamu. Haleluya. Unamfahamu mkeo chombo gani? Unamfahamu mumeo chombo gani? Kwenye psychology kuna makundi manne ya watu. Kwenye Bible pia kuna makundi manne ya watu. Unaishi naye lazima umfahamu. Unamjua? Shida ya leo ni kupendana kabla ya kufahamiana. Unaanza kupenda bila kufahamiana. Kuna urafiki wa aina 6, kuna vipimo 10 vya uchumba, kuna maswali 39 ujanani, kuna mihemuko ya aina 4. Hatuwezi kuyazungumza hayo leo. Amen. Mungu sio mwanamume, Mungu sio mwanamke, Mungu ni roho, ni ruha, ni roho. Haya, twende swali langu la pili. Hivi nani alitangulia kuumbwa kati ya mwanamke na mwanamume? Nani alitangulia kuumbwa? Tuzungumze hapa, sio kanisani. Tuko kwenye semina ya ndoa, sio ibadani. Hapa ni kanisani, pia tuko ibadani. Ibadani ndio uulizi swali. Unahubiriwa, mwishoni unasema nenda kwa amani ya Bwana. Una amani, unaenda, unaenda, utaipata Jumapili ijayo. Nani kakwambia uje bila amani? Ndio tunatangaza amani, wewe unaleta shida. Nenda. Amen. Hapa Unazungumza. Nani alitangulia kuumbwa? Mwanamume. Aha. Una andiko? Wewe unaisoma ile moja. Uumbaji umegawanywa kwenye sehemu kubwa tatu kwenye Biblia. Hapa sina maana ya kuweka thamani ya mtu nani ameumba, ila tuelewe pia, tupone kwenye ufahamu. Nani ametangulia kuumbwa? Amejibu vyema, mwanamume. Haya, twende. Ngoja nisome kidogo, sio kasema nasema maneno yangu. Oh. Kwenye Mwanzo 1:27 inaonekana wote waliumbwa siku moja, mwanamke na mwanamume. Mwanzo 1:27. Kwenye Mwanzo 2:22, 23, 23 Adamu anaimba wimbo, huyu ni nyama katika nyama yangu na mifupa katika mifupa yangu. Mwanzo 2:22, 23 Adamu anaimba wimbo baada ya kutoka kwenye usingizi. Lakini 22 anaonekana mwanamume ameumbwa kwanza, mwanamke akatoka kwenye ubavu wa nani? Mwanamume alipewa nini? Usingizi. Na huwezi kuoa bila usingizi. Mungu anakupa usingizi, ukiamka ndo unasema huyu mwanamke akatokea wapi tena? Hata sikujua. Huyu mwanamume umepewa usingizi. Amen. Ukijifanya una akili zako huowi mpaka upigwe usingizi. Amen. Mpaka unajuta, hivi niliowaje? Nilikuwa wapi? Ulikuwa kwenye usingizi. Mwambie jirani yako ni usingizi tu uliyekuwa naye. Mwambie mke wako nilipigwa usingizi, na wewe mwambie usingizi. Hivi hivi kwa akili zako msingeoana na huyo. Amen. Unalalamika hivi, huyu nilikosea wapi Mungu? Usingizi. Amen. Kwenye Mwanzo 2:22, 23 inaonekana mwanamume ameumbwa kwanza. Kwenye Mwanzo sura ya 5 mstari wa 2 wote waliumbwa siku moja. Haijalishi kama nani alitangulia kuumbwa, lakini wote tuna thamani moja, au sio? Thamani yetu ni moja. Na ukumbuke na uijue ndoa ya Kikristo. Unaifahamu ndoa ya Kikristo? Ndoa ya Kikristo ikoje? Ni taasisi iliyoanzishwa na Mungu mwenyewe. Ndoa ya Kikristo sio wazo la wachungaji. Amen. Sio mapendekezo yako. Huku kuingia kwenye ndoa kama unavyopenda wewe. Mungu ametaka uingie kwenye hiyo ndoa na uolewe na mwanamume huyo na umuoe mwanamke huyo. Kuna wanawake wengi wamepita mbele ya macho yako kuwaoa. Kuna wanaume wengi walikutaka muoane, hujaoana nao. Alipotokea huyo, Mungu akatia pendo la wazimu, husikii, huoni, huambiwi. Pendo la wazimu hilo. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3. Mhubiri 9:3, moyoni mwa mwanadamu mna wazimu. Ulikuwa unakula mate yake kama juisi ya Bakhresa, hata kama hajapiga mswaki. Kweli si kweli? Hilo pendo la wazimu. Ngoja akutemee leo kama hujakasirika. Hilo pendo la wazimu hilo. Mnakumbatiana kama supaguru, hammalizi upesi kukumbatiana. Mnaongea mpaka mnasahau mlianzia wapi. Pendo la wazimu. Husikii, huoni, huambiwi. Amen. Hii ni taasisi ya Mungu, na ndio maana mkiachana Mungu anawachukia. Kwenye ndoa mkigombana, hamgombani ninyi, mnagombana na Mungu mwenye taasisi yake, hamtabarikiwa. Hata kazini mkigombana, mnafukuzwa kazi. Hata kama mwenye kampuni yake hamjampiga ngumi, mnafukuzwa kazi. Shuleni mkipigana, hata kama headmaster hamjampiga ngumi, mnafukuzwa shule, kwa sababu mmegombana kwenye taasisi ya mtu. Amen. Kasome Malaki sura ya 2 mstari wa 16. Malaki 2:16. Mimi nachukia kuachana kwenu. Ndoa yoyote yenye mafarakano haina kustawi, haifanikiwi. Maisha yenu mtapiga matairi. Mungu habariki mahali penye magomvi kamwe. Amen. Penye ugomvi hakuna baraka, penye uchungu hakuna baraka. Kasome Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56. Biblia inasema uchungu wa mauti ni dhambi. Ndoa yenye uchungu, ndoa yenye michepuko, ndoa yenye usaliti. Mtu anatembea na uchungu, hakuna mafanikio. Ipo mauti lazima ionekane. Mauti ya maombi hakuna. Ulivyokuwa unaomba zamani sivyo unavyoomba leo. Mauti ya mazungumzo, kuna watu hawazungumzi, wananuna hata siku 2 kama mashindano ya kununa. Utafikiri utapewa medali. No! Ziko ndoa utafikiri watu wako studio tangu wanaingia saa 3 usiku.
Lala, unasukuma ndio ndefu kulala. Yaani kama wako studio ujue. Wakija kanisani wanasinzia. Sasa mnaombea pepo la usingizi, mwache alale, akalale wapi? Nyumbani halali, uko studio. Hiyo ndoa namna hiyo haifanikiwi, utapiga mark time. Amen.